Bakari.
Libelu.
Ndio.
Jina liziaka, jina langu Bakari Ibrahimu Chinjilima Nkundija.
Ndio, ambayo unamiliki.
Namiliki eneo la Davis Corner.
Ndio. Kariakoo Shimoni.
Kariakoo Shimoni ambayo ni bingwa ambayo mbishi.
Ndio.
Jeshi la kujitegemea la peke yake.
Na taarifa niliyosikia bwana.
Nakufa kwa ajili ya Mungu tu.
Ndio.
Sifi kwa upanga wala kwa uchawi.
Kiongozi, nasikia kwamba una hii Kariakoo Shimoni Davis Corner huwa unajengaga usiku, ni kweli?
Mimi najenga usiku kwa sababu na akili za China.
Ndio.
Na alafu najitegemea.
Ndio.
Na watoto na wajukuu na mababu zangu na kaka na ndugu.
Wafanyabiashara wa hapa Davis Corner ambapo Kariakoo Shimoni wananufaika na nini na wewe unanufaika nini?
Wananufaika kwanza, majengo nimejenga ambayo nawatoza ushuru 500 500 tu, siku nyingine nawaachia fare bure.
Ndio. Siku ya kwanza kuanza hizi kazi zako wanakijiji walikuchukuliaje? Yaani siku ya kwanza.
Waliniambia mimi mgonjwa wazimu.
Ndio. Lakini mpaka sasa hivi
Sasa hivi wanasema ana akili nzuri.
Ndio.
Na nikamwambia nataka mchango wa makuti, hawataki. Wanataka tumenyane. Na tunapambana kupigana. Nikachukuliwa leo na Alilijama akaniambia hivi, wewe Bakari Libelu, wewe usiwatoze, anayetaka atoe atoe hela. Wewe watakupa hela wasafiri na wageni. Kwa hivyo sasa hivi hela napata kwa wageni na wapita njia.
Okay.
Wale ndio wananiitia soko.
Ndio.
Unaniona wananchi wangu. Jamani, hapa kuna soko, kuna nani, kuna gawa, kuna nini guest. Kwa hivyo wale ndio wananitangazia biashara. Kwa hivyo akili mimi kinachonisaidia napita kuomba akili. Ile watoto wa siku hizi hawataki kuomba akili, alafu watoto.